Praise Jesus, hallelujah. Naitwa Happiness, karibu tusikilize neno la wiki. Na wiki hii tunajiuliza kwa nini Zaburi ya 23 haikuletei matokeo. Kabla hatujaendelea, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa saa hii nzuri. Karibu Roho Mtakatifu, fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu. Utupe na akili ya kuelewa na maandiko. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba. Amen. Kwa nini Zaburi ya 23 haikuletei matokeo? Tuangalie Zaburi ya 23. Maandiko yanasema, tuangalie tu Zaburi ya 23 yote, alafu tutafocus kwenye mstari ambao nataka hasa tuangalie. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wow. Zaburi ya 23 inafahamika na watu wengi sana, na ni zaburi ambayo tunaimba na tunaisema in all walks of life, kwenye mapito yetu, kwenye njia zetu, tunaisema, tunaimba Zaburi ya 23. Na ni maandiko yenye nguvu na yanayojulikana kuwa dawa ya uhitaji. Kuwa dawa ya uhitaji katika jambo lolote lile. Inaweza kuwa ni financial, kwamba uhitaji wa kifedha, inaweza kuwa ni uhitaji wa afya, inaweza kuwa ni uhitaji wa uzao, inaweza kuwa ni uhitaji wa ndoa, inaweza kuwa ni uhitaji wa kazi, inaweza kuwa ni uhitaji wa jambo lolote lile, hata amani. Unajua, tunapozungumzia mahitaji huwa tuko kimwili, tunaangalia sana mahitaji ya mwili, lakini tunasahau mahitaji ya kiroho. Kuna mahitaji ya kiroho. Kwa hiyo Zaburi ya 23 inafaa kwa mahitaji ya rohoni pia, kwamba unahitaji amani, umepungukiwa amani, umepungukiwa furaha, umepungukiwa hekima, umepungukiwa upendo, umepungukiwa chochote kile. Basi Zaburi ya 23 ni dawa, ni neno kwa ajili ya kutusaidia katika mahitaji yetu. Lakini pamoja na haya yote, kwa nini Zaburi ya 23 haijatuletea matokeo? Na ninavyozungumza sizungumzi kutoka on the mountain. I'm not speaking from the mountain top. Yaani kwamba na mimi nimefanikiwa, lakini ni kitu ambacho Roho Mtakatifu ananifundisha na anazungumza na mimi pia. Neno la Mungu ni kweli, tena ni amina, kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni mchungaji wako, hautapungukiwa na kitu kweli. Na mstari wa pili ndio hasa ambao nitataka tu focus. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kwa sababu ndo mstari ambao Roho Mtakatifu alinipa kutafakari na akaniambia kuna kitu ambacho si kwamba unakosea, lakini hauendi mbali zaidi inavyotakiwa. Wengi tunapofikiri kwamba katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huu ni mstari ambao unazungumzia kwamba Mungu anakuongoza katika malisho ya majani mabichi, green pastures, yani mahali penye fursa, mahali penye utele, mahali penye wingi, mahali ambapo utapata mahitaji yako. Kando ya maji ya utulivu huniongoza, mahali ambako hizo fursa, maji hayajatibuliwa, maji ni fresh, ndiko Mungu atakuongoza katika kupata mahitaji yako. Yaani havitakuwa Mungu atakapokupa itakuwa kwa namna ambayo vile vitu ni fresh. Sasa kwa nini hatupati matokeo? Sababu ni hii kwamba tunalibeba hili neno kimwili, tunalichukulia hili neno kimwili, tunaishi hili neno kimwili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, maneno ninayowaambia ni roho, na roho ndiyo itiayo uzima. Kwa haya maneno, hili andiko ni roho. Lakini sisi tumekuwa tunalichukulia kimwili, na ndio maana hatupati matokeo. Hata ukipata matokeo yanakuwa sio ya kina kama ambavyo neno limekusudiwa kuleta hayo matokeo. Kwa mfano, mtu akisoma huu mstari wa pili, Zaburi 23 mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Mara nyingi, sijui kwako, lakini mimi nimekuwa natizama malisho ya majani mabichi, najiona kwenye fursa. Kwa mfano wa majani ambayo mifugo haijapita kuchunga kule, majani fresh, majani mengi ya kutosha. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Basi ninajiona kando ya maji ya utulivu. Kama ni fursa, basi ni zile fursa ambazo hazijaguswa, ni zile fursa, ni fursa ambazo is virgin, ni bikira bado. Sasa hii sio mbaya kujiona uko kwenye unapokuwa pengine unahitaji nyumba ukajiona uko kwenye nyumba nzuri. Unapohitaji usafiri ukajiona uko kwenye usafiri, kwenye gari nzuri, kwenye ndege ya. Unapohitaji chakula ukaona kwamba kuna chakula cha kutosha. Unapohitaji uponyaji ukaona kwamba wewe ni mzima umepona ya. Unapohitaji uzao ukajiona kwamba umepakata wana. Unahitaji ndoa ukajiona uko kwenye ndoa, ukajiona uko kwenye kazi nzuri. Sio vibaya. Imaginations are powerful kwa sababu Mungu anajibu imaginations pia. Lakini kuna hatua, kuna ngazi ambayo unatakiwa kufika ili imaginations zako ziweze kuwa maombi, ziweze kujibiwa.
Sasa hiki ambacho tunakuwa tunakifanya ni cha kimwili, jambo ambalo ni zuri, kwa sababu hata Mungu alipotaka kumbariki Ibrahim na uzao alimwambia toka, angalia nyota za angani, angalia. Hii ilikuwa ni kumsaidia kujenga picha kwenye ufahamu wake, kwenye akili yake, ili ile picha sasa imsaidie kuona katika undani wa roho. Sasa maandiko haya ni roho, na Mungu anapotaka kumsaidia mtu hulituma neno lake kumtoa huyo mtu katika maangamizo. Ukiangalia Zaburi ya 107 mstari wa 20, hatutasoma kwa sababu ya muda. Maandiko yanasema hulituma neno lake huwatoa katika maangamizo yao, huwatoa katika mateso yao. Kwa Mungu anapotaka kumsaidia mtu analituma neno lake, analituma neno lake ili aweze kumsaidia huyo mtu. Kwa hiyo ni lazima unapojiona uko kwenye malisho ya majani mabichi, unapojiona unapita kando ya maji ya utulivu, this is so refreshing. Yani ina refresh, inaleta burudani rohoni, ile kwamba unajua unapita, ukifikiria hali ya jua, ukifikiria hali ya ukame ambayo mtu anapita, halafu ukafikiri kwamba sasa uko umelala katika malisho ya majani mabichi, unapita kando ya maji ya utulivu, it gives life. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Lakini inakupasa ujifurahishe katika Bwana. Pamoja na kulala kwenye hayo malisho ya majani mabichi, unavyojiona, unavyoimagine na kupita kwenye kando ya maji ya utulivu, ni lazima kwanza ujifurahishe katika neno la Bwana. Ukiangalia Zaburi ya 34 mstari ni Zaburi ya 37 mstari wa 4, maandiko yanasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Unaona kuna sharti, ujifurahishe katika Bwana. Haitoshi tu kwamba kukiri Zaburi ya 23 kwamba Mungu anakulaza katika malisho ya majani mabichi, anakuongoza kwenye kando ya maji ya utulivu. Ni lazima iwe kiroho kwanza. Ni lazima uweze kujifurahisha katika Bwana kwanza. Ni lazima uweze kujifurahisha katika neno lake. Katika Bwana unajifurahishaje? Unajifurahisha kwa kupitia neno lake. Uweze kusoma neno la Bwana kuhusu uponyaji, kuhusu uzima. Uweze kusoma neno la Bwana kuhusu uchumi. Neno la Bwana linasema nini? Hiyo shida ambayo unapitia, neno la Bwana linasema nini? Uweze kujifurahisha katika neno la Bwana. Na maandiko yanasema unapojifurahisha katika neno la Bwana ndipo Mungu atakupa haja za moyo wako. Huku ni kumpenda Mungu kwa dhati, sio kwamba kwa sababu una uhitaji basi unaenda kwa Mungu kana kwamba unamtumia akupe tu kile kitu unachohitaji, unasepa. Haiendi hivyo. Na Pengine labda ingekuwa mwanadamu unaweza ukaleta unafiki, lakini kwa Mungu, Mungu anaangalia mioyo. Mungu anaangalia mioyo. Anajua kabisa kile ambacho kinaendelea ndani yako, kwamba anachokitaka ni hiki tu, yani hanitaki mimi kwanza, anataka vitu. Na maandiko yanasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa kuna kutafuta kwanza ufalme, kuna kujifurahisha kwanza katika neno la Bwana, kuna kujifurahisha kwanza katika Bwana, kumfurahia vile jinsi alivyo, jinsi ambavyo amekuokoa, amekufa msalabani kwa ajili yako, jinsi ambavyo anakupenda, jinsi ambavyo anakuwazia mema, jinsi ambavyo amekuokoa hata kutoka kwenye mapito magumu nyuma, jinsi ambavyo ametenda ishara na ajabu. Hata kama unaona kwako bado hakuna kilichofanyika, lakini mimi nikwambie ile kwamba uko unasikiliza hili neno, huo ni muujiza tayari, hiyo ni ishara, wewe mwenyewe ni ishara tayari. Kuna vingapi Mungu amekupitisha, amekupa ushindi. Mungu amekuponya, amekuokoa na hatari. Mungu amekuinulia watu, Mungu amekuinulia msaada. Na ile kwamba uko hai ni neema yake ambayo inakuvuta kwake zaidi. Kwa ifike mahali kwamba unamfurahia Mungu na yale yote ambayo amefanya. Unafurahia hata zile ishara, unasoma neno la Mungu, ukisoma habari za Daudi, unaona oh Lord, kwamba Mungu ulifanya jambo hili kwa Daudi, namna ambavyo aliweza kumpiga Goliati. Kijana mdogo amepigana na mtu mzoefu kwenye vita. Usome habari za Esther uzifurahie. Usome habari za Yakobo ufurahi jinsi Mungu ambavyo ametenda, habari za Ibrahim. Na hiyo sasa inakwenda kujengea imani kwamba kama Mungu alifanya kwa mitume na manabii wa zamani, Mungu atafanya kwangu. Uweze kujifurahisha katika neno la Bwana. Maandiko yanasema neno la Bwana, ahadi zako ni tamu kuliko asali. Huu ni ukiri wa Daudi. Na akasema neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutafakari uzuri wako hekaluni mwako. Na kwamba wokovu wako nimeungoja kama mlinzi aingojavyo asubuhi. Yaani ujifurahishe hivyo katika Bwana. Sio tu kujifurahisha na kufikiri kwamba okay, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote, sitapungukiwa. Basi unajiona uko na gari, unajiona kwenye nyumba, unajiona kwenye chochote kile ambacho unakihitaji. Hiyo ni kuwa mwilini. Inakupasa uende deep zaidi. Ujifurahishe sasa katika majani mabichi neno la Mungu, katika maji ya utulivu neno la Mungu. Na ukiangalia katika Yohana, ukiangalia katika kitabu cha Yohana utakutana na maandiko yanasema kwamba mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni, chakula cha kweli. Mwili wangu ndicho chakula cha kweli na damu yangu ndo kinywaji cha kweli. Kwa uweze kujifurahisha katika chakula cha kweli na katika kinywaji cha kweli. Hapo ndipo sasa chemchem za uzima na Zaburi ya 23 itakapokuwa halisi, kwa sababu umejifurahisha katika Bwana na Bwana sasa anakupa haja za moyo wako. Bwana sasa chemchem za uzima ambazo zimetokea rohoni zinaanza kudhihirika katika mwili. Tukiangalia maandiko kutoka Yohana, ningependa tuangalie Yohana 6, ni Yohana 7. Yohana 7 mstari wa 38. Anasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ukimwamini Kristo, ukashika maneno yake, ukashika neno juu ya uponyaji, ukashika maneno yake juu ya uchumi, ukashika maneno yake juu ya ndoa na uzao, ukashika maneno yake juu ya kazi, juu ya huduma, juu ya eneo lolote ambalo unamwamini Mungu, unamsubiri Mungu, unasubiri wokovu wa Bwana, hatimaye chemchem za maji ya uzima zitatoka ndani yako. Utatokea uponyaji rohoni. So vitu vinaanza rohoni. Mwilini ni udhihirisho tu, lakini vitu vinatokea rohoni kwanza. Huu ulimwengu wa mwili tunaouona uko governed na ulimwengu wa roho. Kwa uponyaji utatokea rohoni kwanza, chemchem zitatokea rohoni kwanza, halafu zitatokea sasa mwilini. Kwa hiyo isitoshe tu kukiri Zaburi ya 23 kama kukiri na kujiona una mahitaji yako yote yale ni vizuri, lakini nenda deep zaidi. Tafuta maandiko ya Mungu, ahadi alizokupa Mungu, alizokusemesha Mungu. Wengine kuna manabii wamesema, unabii umesemwa juu ya maisha yenu. Shika hayo maandiko, yatafakari, yatafakari. Chemchem za uzima zitatoka ndani ya moyo wako, halafu zitadhihirika sasa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sasa utakapokuwa unatafakari na kukiri Zaburi ya 23 utaona matokeo. Ni swala la kiroho. Unautafuta kwanza ufalme kabla hujaanza kujiona kwenye hayo mahitaji yako, hujaanza kuimagine. Utafute kwanza ufalme wa Mungu. Jifurahishe kwanza katika Bwana, na kisha atakupa haja za moyo wako. Malisho ya kiroho, jifurahishe katika malisho ya kiroho, maji ya utulivu ya kiroho, jifurahishe huko kwanza, halafu sasa ndipo utaanza kuyaona mema katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ayubu imeandikwa kwamba mtafute sana kumjua Mungu, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki. Unaweza ukashare ujumbe huu na watu wengine ili waweze kuanza kuona matokeo sasa kutokana na ukiri wa Zaburi ya 23. Lakini pia like video hii na subscribe ili uweze kupata ujumbe kila wakati ninapopost video mpya. Basi Mungu akubariki na tumshukuru kwa ajili ya neno lake. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema na sisi kwa habari ya Zaburi ya 23 na namna ambavyo itatuletea matokeo katika maisha yetu, ya kwamba imetupasa nayo ni haki tutafute kujifurahisha katika malisho ya majani mabichi ya rohoni na maji ya utulivu ya rohoni kwanza, kabla hatujataka kuona matokeo katika mwili. Utusaidie tujifurahishe katika neno lako, tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, tufurahie katika kujifunza neno lako na kuishi neno lako na kulitenda neno lako. Basi sifa na heshima na utukufu na shukrani tunakurudishia wewe Mungu wetu, Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen.